Selous TV, tupo pamoja.
Funga huo mlango uone. Funga wewe mwenyewe.
Engineer yuko wapi?
Haya, acha. Acha wewe, usisukume wewe. Wewe funga tu mlango. Funga mlango. Acha. Funga mlango.
Haufunguki.
Haufunguki.
Haufungiki.
Haufungiki. Huo ndo mlango usiofungika.
Mlango au sio mlango,
Kama mlikuwa mnataka paweka wazi, kwa nini mliweka milango? Funga tena alafu uone. Funga tena. Taratibu gani? Huo ni mlango gani?
au sio mlango kiongozi.
Hivi vitasa ni vitasa sahihi. Mmeweka varnish sasa hivi. Si umeona hii? Nimeenda kuangalia majengo ambayo bado hatujaanza kuyatumia. Pale sijaridhika. Sijaridhika. Sasa milango yote ni ya hovyo. Na nimeagiza ing'olewe yote, iwekwe milango yenye hadhi ya wilaya. Huwezi kuwa na mlango una tundu juu, unaufunga ufungiki, kitasa kimekaa, unaona kabisa ile komeo limeingia hapa na alikai, mlango unafunguka. Haiwezekani. Namuuliza engineer mpaka saa hizi hapatikani hapa, technician, na huko aliko amezima simu. Huyo tutakutana kwenye kikao cha wafanyakazi. Mpaka tunaenda kukutana na wafanyakazi, tutamalizana huko huko. Mganga mkuu aliyehamishwa hapa kwenda kule na mkamleta yule bora, mkamleta hapa, kwanza arudi tumalizane naye hapa. Ana mambo mengi ya hovyo ameyafanya hapa, haiwezekani.
Lakini nikuthibitishie lile agizo lako la kwanza la kumrudisha aliyekuwa mganga hapa litatekelezwa, na nimeshatoa taarifa kule ofisi ya Rais TAMISEMI na wameniambia kwamba anarudi kabla ya Ijumaa atakuwa hapa.
Vile vile waonyeshe upendo, hata ule ukaribu wa watoto hasa wadogo wanapoumwa wawe kipaumbele. Utakuta watoto wanaumwa, matokeo yake wanathaminiwa sana wale ambao watu wenye uwezo kidogo wanapita pale milangoni, watoto hapa wanabaki na wazazi ambao wanawahudumia, watoto wanalia, wanazidiwa mpaka muda ule, inabidi watoto wapewe sana kipaumbele.
Tunaishukuru sana serikali imetutengea bilioni 150 mbolea za ruzuku, lakini tumeambiwa tuwe tunafata mbolea hii Songea. Hii ni changamoto kabisa. Tunakuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuwe na kituo hapa Namtumbo.